Endeleaje? Maana nimepata taarifa huko kuna tatizo limetokea.
Kweli mwanangu, naumwa.
Shida ni nini sasa?
Shida mimi sielewi vizuri, lakini najisikia naumwa. Mwanangu,
Ndio.
nataka nikuulize kuhusu pesa zangu zile nilikwambia kwenda kuzichukua benki. Ni lini kuja kuzichukua niende kufanya kazi ya ujenzi?
Ah, mama. Mama. Pesa zipo. Ila bado sijazipeleka kwenye benki.
Mwanangu, mimi ni jeshi la mkubwa, huwezi kunidanganya. Isitoshe mimi ni mama yako. Nataka uniambie ukweli kama mama yako. Nahitaji pesa niende kujenga mji.
Lakini mama, kama nilivyotangulia kukwambia kwamba pesa bado ziko benki na ule utaratibu niliokuambia mwanzo, nafikiri kesho kutwa ndio wanaufanya. Na ndio tarehe zenyewe zishafika sasa.
Mwanangu, hayo maneno ndio yatengeneza kuja kunidanganya mimi? Na hiyo pesa ya kunywa pombe umeitoa wapi? Hiyo pesa ya kunywa pombe umeitoa wapi?
Mama, mimi
Kwani ni nani? Ni nani?
lakini mama, mimi nilikuwa sipo, nimekunywa pombe lini? Yaani unavyoniona mimi hivi mama, ndio nimefika. Sio pesa ninayokunywa, pombe nimekunywa lini mama?
Mwanangu, mimi huwezi kunidanganya kijambo hata hiki hata moja. Mimi nilifanya hivi kwa kukuamini kama kijana wangu, kwa sababu wewe mwenyewe unaona mimi ni mama yako, na matatizo niliyokuwa nayo ulikuwa unayajua. Nikaamua kuandaa wewe ili uweze kusimama kama mtoto wa kiume, uweze kusimamia hili jambo la kuweza kwenda kununua nyumba ili mama yako na mdogo wako tupate sehemu ya kwenda kuishi. Sasa unavyoniambia kwamba mimi nini, unatengeneza sababu zingine zisizokuwa na msingi mwanangu. Kwani nataka mimi niishi maisha gani na mdogo wako? Ni maisha gani wewe unanitengenezea mimi na mdogo wako? Kwa hiyo unaona maisha umeyatengeneza mengine tofauti na ya kwangu mimi na wewe na mdogo wako. Unataka mimi nikaishi wapi? Wakati mimi ndio nilikuwa najua kwamba mimi maisha yangu haya napata mtu wa kuweza kunisaidia mtoto wa kiume. Mimi yote umeyaweka pembeni. Mimi mama wako niweze kuongea. Lakini mwanangu, sina la kuongea zaidi. Nataka uweze kufunguka zaidi kifuani mwako, niambie pesa yangu iko wapi.
Mama, mimi sina la kukueleza lingine zaidi ya hilo.
Umemaliza? Sasa mwanangu, nataka nikwambie. Hapa maisha mimi yameshanishinda. Pesa umeshazifunika, unajua unazipeleka wapi. Lakini kumbuka mwanangu, pesa ulienda kuzinywa pombe, ulienda kuzitumia na marafiki zako baa. Ila mimi siwezi kuongea mengi zaidi ya hayo. Kile ulichokitumia ndicho cha kwako mwenyewe. Bahati nzuri kule kwenye akaunti ya mzee kuna kustaki kidogo kilichopo kiakiba.
Hicho ndicho kitakao kuja kumsaidia mdogo wako aweze kupata na yeye cha kujiendeleza. Ila mimi kama mimi narudi nyumbani kwetu kwenda kuanza maisha upya. Au yale uliyataka wewe, mimi niende kuhangaika. Ndio. Mwanangu, sihitaji tena nikuone mimi kwa muda huu au ongeze jambo lingine. Naomba uweze kutoka mbele yangu uondoke. Nikumbusha mbali sana. Umenikumbusha mbali.
Lakini mama, naomba msamaha wako, naomba unisamehe. Niliteleza tu mama yangu. Na sijui ni shetani gani ambayo ilinipitia yani. Nikashindwa kutekeleza lile jambo uliloniagiza mama yangu.
Mimi sina mengi. Yale niliyokuambia hapo ndio mimi nimemaliza. Msamaha kama ni msamaha, wewe mwenyewe ndio unajua. Unajua kwamba nilichokifanya ni nini. Hata ningelikusamehe, lakini bado uko ndani ya kosa. Unielewa? Bado uko ndani ya kosa. Mimi ya kwangu nimemaliza. Bali mimi naomba uweze kunipisha. Sina lingine la ziada. Sina lingine la ziada.
Nyota mpenzi wangu, nimekuita hapa kwa kitu hiki kimoja. Kutokana na ushenzi na ujinga ambao umenifanya wewe na kakaangu, nimeamua nikuite hapa na jambo hili linanisumbua. Siwezi kuendelea kuwa kwa vitu ambavyo unavifanya.
Mimi tu niwape habari. Chongo nyoko hivi. Nimeshapigia pesa. Pesa ninazo mkononi. Sasa kitu ambacho nakiwazia mimi kitu hichi kimoja. Kabisa mazee zile pesa.
Huyu nini wewe? Yaani pesa unazo, afu unaanzaje tena kuzichukua kwenda kumkabidhi mama pesa?
Yangu sasa hivi utandawazi. Kumbuka yule ni mama. Sijui unanielewa. Afu kumbuka mtu wawili, yule dogo lako. Sasa unapomkabidhi mama unafikiri atakuangalia wewe? Lazima umwangalie mtoto wa mwisho mwanangu. Hebu kuwa basi akili brother.
Sikia kwanza sawa. Yote na yote sawa. Hebu tufanye kitu hiki kimoja. Sawa. Wewe una pesa mpaka sasa hivi hapo ulipo una pesa.
Zipo ndio.
Unasikia? Vumba na analo. Sasa cha kufanya sasa hivi tutokeni hapa, tuendeni wapi? Tukalainisha koo. Vipi? Pesa ipo.
Hapo ndo ameongea.
Mama kule mama kitu gani? Tunini kwa tuka
Brother,
Afu mnakuwa mna akili nyie muda mwingine.
enjoy. Uongo. Twende tukalainishe koo. Nyegezi.
hapo nikwambie brother.
Nini?
Ngoja kabla tujaendelea. Masuala ya mama, achana nayo.
Mama kitu gani?
Pesa kwa kuwa unazo, tukitoka pale tutachukua malengo ya kutumia hizo pesa vizuri. Lakini pesa za kulainisha tu haziwezi kumaliza hata senti bwana. Au unasemaje brother?
Nalijua hilo. Nalijua hilo. Sasa fanyeni kitu kimoja. Yaani hapa ni mguu kwa mguu. Pombe, nyama na utelezi.
Asi ndo maneno hayo.
Au unasemaje?
Hiyo imeisha.
Basi na ramani ya kule Mungu.
Cha ujinga wewe. Wewe ufanye kitu kimoja. Sawa. Hapa Timberland. Kama kawaida yetu. Ti
Sikia, mimi ngoja nihifadhi kwanza spana zangu hapa, nilikuwa narekebisha style. Nihifadhi spana.
Bana nini bana, mimi nitakununulia nani nzima.
Brother, hela tutanunua
Haina noma.
Wenzetu.
Kama wewe hatupo kwenye malengo mazuri. Hivyo basi, kulingana na hiko ambacho nimefanya, naomba mimi na wewe kuanzia leo tukatishe mahusiano yetu, tusijuane kama kuchukua. Sawa.
Ashura, mbona ni mbali sana huko ulikofika? Yaani shida ni nini hasa mpaka umefikia hatua hiyo? Au ni kosa gani hasa ambayo mimi nilifanya kwenye maisha yako wewe kiasi cha kwamba kuja kunieleza maneno kama hayo mimi hapa? Unatakiwa utambue kuwa mimi nakupenda sana.
Upendo peke yake hautoshi. Tunachoangalia sio tu upendo. Je, katika huo upendo una malengo gani na mimi? Kwa sababu kwa jinsi tu ambavyo umekaa kule jana, yaani kama ningejua uchochezi kama wewe na kakaangu uliokaa, sidhani kama haiwezekani. Alafu mimi mtu ambaye kama kweli umeniweka kwenye kiukweli mpenzi wangu, kweli ukaniita stori kama hivi, nini sasa namaanisha kwamba mimi niwe mume pamoja na kakaangu? Hapana, mimi siwezi kuishi hayo maisha, yaani siwezi. Uchukue pesa au mali ambazo umepatiwa uende ukafanyia ushirikina, utasema una akili, maisha gani ambayo utaweza kuishi na mimi kwa staili hiyo? Kipi tutajenga kwa ulifikirie?
Lakini ishu za familia yangu mimi ningeachana nazo. Tufocus na maisha yetu sisi. Lakini habari za kuniambia kwamba unataka kuachana na mimi sio kama zina maana.
Hazina maana eti?
Ashura, naomba unielewe. Mimi ndio najua nina future gani mimi na wewe. Masuala ya familia yangu mimi achana nayo.
Usiniambie niachane na hivi. Unajua juzi nilikwenda kwa mamako kweli nimekuta na hali gani? Mkubwa watu anaongea maneno sio mazuri juu yako. Unahisi usipopate ulazi wa mama nani utaupata sasa? Mzazi wako anapoongea maneno mabaya kama yale, baraka utazitoa wapi wewe? Kama umsikilizi mama, unisikilizi mimi pia. Unaendekeza tu mambo ya anasa. Uhuni utakwisha lini? Iko kichwa utajenga mahusiano na mimi na kujenga malengo mazuri lini? Naona msikiliza kakangu yule, mimi namjua. Yupo vile vile na hajawahi kubadilika. Maisha yake ni yale yale. Kwa unaona mfuatia yule. Tutajenga maisha gani na watoto wetu baadaye? Kila siku nampa shida kubwa. Muonee huruma. Yaani mimi kifupi nimechoka na siwezi kuendelea. Si unanielewa? Sihitaji tena na kuomba, yaani na kuomba kuanzia leo. Mimi na wewe tuachane hapa kwa
Ndio maamuzi uliochukua.
hivi. Yaani sihitaji mimi na wewe leo tuishie hapa. Kwa sababu siwezi kuendelea kuishi na wewe ukiwa kwenye hali kama hii. Malengo gani? Vitu vingapi tumepanga? Jiulize, vingapi tumetimiza hadi sasa hivi? Kuna hata kimoja? Sema kuna ulichotimiza hata kimoja.
Kwamba hamna hata jambo moja ambalo nimelitimiza. Lakini tuko kwenye mipango.
Mipango ya kukesha baa.
Sawa.
Kwa hivyo sina nini. Sasa nilikupenda, tena nilikupenda na katika moyo wangu nilikupa nafasi kubwa sana, lakini umeshindwa kuitimiza. Yaani kwa mantiki hiyo, yaani nakuomba sana. Yule laiti ingekuwa sio kaka yangu, sijui ningemfanyaje. Lakini si kwamba napunguza na mambo unayofanya. Yule ni ndugu yangu, nitaongea naye kama ndugu yangu, lakini pia naongea naye kama mpenzi wangu. Nimechoka, nishaongea na wewe sana kuanzia hivi leo.
Ashura.
Lakini nini?
Haya mambo yalikuwa ni ya kuzungumza tu.
Tuzungumze nini wakati tushamalizana?
Ashura, naomba unielewe basi mpenzi wangu.
Naomba unielewe kitu hiki kimoja. Nishasema mimi na wewe basi, sitaki tena mjadala wala kitu chochote. Niache mimi na maisha yangu, nitajua mwenyewe nitaendesha vipi hivyo.